Wajumbe wa Baraza la Elimu Huria kwa Nchi za Afrika ACDC wanakutana jijini Dar es Salaam kwa muda wa siku 2 kuangalia namna ya kuboresha upatikanaji wa elimu katika nchi za Afrika. Akizungumza baada ya kufunguliwa kwa kikao cha baraza hilo, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Profesa Elfas Bisanda amesema kuwa chuo hicho kupitia ACDC kimepata faida mbalimbali ikiwemo kudhibiti ubora wa elimu masafa.
Nyingi na hata taasisi zetu za kudhibiti ubora kama TCU na NACTE bado wana mawazo ya kizamani kwamba elimu ni kukaa shuleni kwa miaka kadhaa, kwamba mtu akikaa shuleni miaka 5 basi huyu ndiye amesoma sana, na akikaa miaka 2 hajasoma vya kutosha. Ndivyo tumekuwa tunajaribu kupima uwezo wa mtu. Ni sawa tu na kumwambia mtu akienda kula chakula hotelini, kama atakunywa chai kwa nusu saa amekunywa zaidi kikombe kimoja kuliko aliyekunywa kikombe kile kile kwa dakika 5, ambayo si kweli. Ubora wa elimu ni kile ulichochukua na ulichojifunza, haijalishi umetumia muda gani kujifunza. Na ndio maana tunasema katika kwa kuharakisha sasa mtu asichelewe sana shuleni, na hasa kwa kujua kwamba hawa wanaosoma elimu huria ni watu ambao tayari wako makazini, walichelewa kusoma, wana haraka wapate sifa zinazotakiwa. Tunaweka vigezo kama hivyo vya on demand examination, yani mtihani upate pale unapotaka, na hii inaharakisha mwanafunzi kumaliza elimu yake. Wakati huo huyo anafanya kazi, kwa hiyo hana muda sana wa kupoteza.
Wanachama wa Baraza la Elimu Huria kwa Nchi za Afrika wamekuwa wakishirikiana katika maeneo ya kiufundi, ubora wa elimu, teknolojia ya habari na mawasiliano na utunzaji wa takwimu.